Mbele zake kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Mataifa yote yatasujudu, yakiimba hosana, barikiwa. Mataifa yote yatasujudu, yakiimba Mimi sijakuelewa, mwambie yaliyojiri wote tupate kujua umepewa zawadi au umelewa.
Sikiliza nikueleze, tega sikio lako, moyoni mwako ujazwe habari za viwango. Leo ni sikukuu, wanawake twashangilia. Mjueni Bwana nanyi mkaokolewe.
Bwana Mungu anasema yeye ndiye Mungu, mbingu na dunia kaumba, kwake hakuna gumu. Wanadamu amewaumba, wao huo utukufu. Niangalieni mimi nanyi mkaokolewe.
Bwana Mungu anasema mtafuteni mimi bure, katika hizo baraka mtafuteni mimi bure, kwa maisha neema mtafuteni mimi bure, niangalieni mimi nanyi mkaokolewe.
Jikusanyeni wote, Mungu kumkaribia, kazi yake kuifanya bila uoga wowote, watu kuwahubiria, injili kuwafikia. Niangalieni mimi nanyi mtaokolewa.
Wahurumieni wote wenye kuiabudu sanamu, magoti yasipigwe kuiabudu miungu, mioyo yao ikageuzwe Enyi wote wenye kuiabudu sanamu, magoti yasipigwe kuiabudu miungu, mioyo yao ikageuzwe kumrudia Mungu. Niangalieni mimi nanyi mkaokolewe. Kwa msaada wa kweli ni Mungu pekee. Ndimi zetu nazikiri kuwa hakuna mwingine. Tuenende kwa akili kuukabili uso wake. Niangalieni mimi nanyi mkaokolewe.
Wanawake kweli mfano bora, kazi kuitenda. Niangalieni mimi. Wanawake, kuweni mfano bora, watu watukimbilie kuitenda kazi ya Bwana. Niangalieni mimi nanyi mkaokolewe.
Huu mzuri, soma Biblia. Yule Isaya nabii katutengenezea njia. Kasome kwa makini Isaya 45 mstari wa 22. Niangalieni mimi nanyi mkaokolewe.
Kwa sasa nimeelewa kusudi la mwaka huu, wanawake tuinuke kutenda agizo. Mungu atuongoze tusije kata tamaa. Niangalieni mimi nanyi mkaokolewe. Kamati tumesikia mengi yameelezwa, shukrani zetu tunazileta kwenu wasikilizaji. Asante baba mchungaji, vipaji kuvilea. Niangalieni mimi nanyi mkaokolewe.
Na Mungu mwingine. Leo ndiyo siku yetu wa mama katika Kristo, na hizi furaha zetu katenda mambo mazito. Yesu Kristo baba yetu katenda mambo mazito. Mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Waomba kusikia isemavyo Biblia, maandiko yatuambia pia kusisitizia, tufunzeni kwangu pia Mungu anatuambia, mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Tunaliomba kanisa litunze utakatifu, maana yeye atuasa kuishi watakatifu. Yeye atatutakasa mioyo iwa kunjufu. Mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Yeremia 2:9-11, neno la Mungu laanza na kutoa kwetu hoja, wala tusiwe na shaka, Mungu kwetu ni pamoja. Mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Na Isaya 4:5-2, muangalieni mno ukombozi ukaribu. Mungu anene na umo akitutaka tukiri, mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Ewe mama, ng'ang'ania kwenye kuisema kweli, Mungu atakufanyia hakika katika hili, kwa kuwa kupendelea kuihubiri Injili. Mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Pongezi zetu twatoa kwako baba mchungaji, hakika umejitoa kwa haki bila kujali. Kweli Mungu atambua huu wako uleaji. Mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Pamoja na mama yetu, mama yetu mchungaji, mama mshauri wetu kwa mambo ya utendaji, na huduma yetu iende na utendaji. Mimi ndimi Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine. Kanisa twawashukuru huduma yetu, hakika mmetuonesha Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Hivi mpaka arudi? Jibu ni hapana. Tunamwangaliaje huyu Yesu? Tunamwangalia Yesu kwa kumtegemea. Tunamwangalia Yesu kwa kumtegemea. Kwa kumtegemea na kumwamini. Tunamwangalia huyu Yesu kwa kumtegemea na kumwamini. Kwa namna gani tunamwamini? Kwa namna gani tunamwamini? Tunaenda kwanza kwenye andiko letu la msingi, Isaya 45. Tutaanzia pale kwanza kwenye mstari ule wa 20 ili tupate maana kamili mpaka mstari ule wa 22. Mzee wa kanisa, naomba uombe kwa ajili ya neno. Mzee wa kanisa.
Amina. Naomba tuombe. Baba mtakatifu, mwenye haki, Mungu wa uzima, asubuhi ya leo sisi watu wako na umetuita kuondoa malisho yako. Mungu wa amani, tunakushukuru kwa sababu uko mwaminifu tena Jehova. Umemleta mtumishi wako madhabahuni pako, Mungu wa uzima, mahali ambapo watu wako hunena mapenzi yako na siri za ufalme wako. Asante kwa sababu neema yako ni kubwa mno. Asubuhi hii tunakwenda kujifunza neno lako ambalo umesema na mtumishi wako kwa takribani wiki nzima, yawezekana ni wiki kadhaa, yawezekana ni miezi kadhaa. Neno hili ambalo lilikuwa ndani ya moyo wake, Mungu lilichanua na likastawi, na matunda yake tunatamani kuyaona asubuhi ya leo kupitia maneno ambayo mtumishi wako anaenda kusema. Asante kwa sababu Mungu wa uzima, sisi tumekuwa ni watu wako tangu enzi na enzi, maana ulituchagua. Na leo unapoenda kusema na sisi ni kuona utimilifu wa akiba ya maneno yako mengi ambayo Mungu wa uzima umekuwa ukisema nasi kila itwapo leo. Mtumishi wako anakwenda kusema nasi, naomba umsaidie, mpe hekima, mpe maarifa na neema, Mungu wa uzima, kuongea na watu wako, watu wako wakapate kupona. Na Mungu wa uzima, tutokapo hemani mwako na nyumbani mwako tukatoke na baraka tele na nyingi, kutokana na kwamba Mungu wa uzima, neno lako siku zote limekuwa likitupa afya, amani, upendo na upendeleo. Tunakushukuru na tukimwacha kila mmoja mikononi mwako mbele ya kiti chako cha enzi. Amen.
Amen. Isaya 45 mstari ule wa 20 mpaka 22. Naomba msomaji mzuri anisomee.
Isaya 45 mstari wa 20 mpaka wa 22 nitasoma. Jikusanyeni mje na kukaribia Mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Mstari wa 21. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Mstari wa 22. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapookoka, hatua ya kwanza ni kuamini. Tunafundishwa neno ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Tunachukua hatua ya kwanza ya kukata shauri, tunaamini. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini ile hatua ya kwanza ambayo tunaichukua ya kuamini kwamba Yesu anaokoa haitoshi. Tunatakiwa kupiga hatua mbele. Ndipo andiko linatuambia tumwangalie yeye. Huko tulikotoka tulikuwa tunaabudu sanamu. Sio lazima kama kweli ulikuwa umechonga kinyago ulikiweka pale ulikuwa unakisujudia, lakini lifestyle zetu zilikuwa zinatosha kabisa kutuelezea kwamba tunaabudu Mungu sanamu asiye na matokeo. Sasa tumekuja huku kwa Mungu wa kweli. Kule Mungu sanamu ana masharti, Mungu sanamu ana mipango yake na mikakati yake kadiri unavyoendelea kumtegemea. Lakini na huku ulikokuja kuna mikakati ili uendelee kukua katika hii safari ya kumsubiri Yesu, hii safari ambayo tunajiandaa. Hizi injili kidogo zimepungua kidogo. Wokovu kweli tunasaidiana, kweli tunataka magari na majumba, kweli tunataka afya, lakini kusudi kuu ni kwamba tutengeneze maisha yetu, tutoke kule kwenye miungu sanamu, tuje huku upande wa pili tukimsubiri Jehova katika ahadi zake. Tunamsubirije? Tunamsubiri Yesu kwa kuhubiri. Haleluya. Tunamsubiri Yesu kwa kuhubiri neno la Mungu. Tumeshaamini. Hatua inayofuata, wewe ulifuatwa ukahubiriwa. Mimi kila siku nikiingiaga hapa kanisani, nikimwona Kipanje, nikimwona Mama Mstarai, nikimwona namkumbuka na yule dada namwombea sana, yule dada mdogo wake na Hepi, yule dada mzuri mzuri yule yuko chuo. Wao haitoshi kukaa hapa sisi tukasifu kama leo tukabubujika. Kama hakuwepo mtu mmoja ambaye angetoka akakufuata wewe, na wewe ungekuwa pamoja na wale. Sasa kusudi na masharti ya Yesu, ukishaamini ukija huku, ukishaachana na masharti ya kule, kusudi ambalo linafuata ni kuihubiri Injili.
Amen.
Wa mama, wa baba, vijana, watoto mnaokuwa, kusudi kuu la Mungu kutuokoa ni kusambaza huu upendo ambao tunaufurahia hapa. Sasa hivi mpo hapa, mtu akijifungua, hata kama hana baba, hata kama hana mama, lakini ana uhakika kwamba nitatembelewa, nitaletewa baby shower au sabuni na nini. Yaani ana watu kwenye mazingira haya tulionayo ya Yesu Kristo. Kusudi la pili la kuokolewa kwetu, tumtii huyu Mungu ambaye tunamhubiri. Kutii kuna tafsiri nyingi. Kutii kuna mapana. Kutii kuna kwingi, lakini nazungumzia kutii maneno ya Mungu ambayo tunafundishwa hapa, ambayo yanaweza kutufanya sasa tuwe na ujasiri wa kutoka kwenda kuhubiri, kuwatangazia hizi habari nzuri ambazo tunazo huku upande wa pili wa masharti ya Yesu. Na wao Waje waungane na sisi wakawahubirie wengine.
Amen.
Ulokole wa sasa hivi, mimi ni wa siku nyingi sana, na miaka 30 katika wokovu. Sawa, hongera.
Amen.
Matunda yako ni nini baba? Na sisi tunataka kuwa kama wewe, tufike miaka 30. Tuinulie watu wawili ambao umevuna katika kusudi la Bwana. Hapa nikisema mmoja anyoshe mkono, mwingine ana miaka 2, mwingine ana miaka 3, mwingine ana miaka 10, mwingine ana miaka 20. Lakini nataka nikuulize, una watu wangapi katika kusudi la Bwana toka umeanza kuabudu hapa, ili tujue unatii? Una watu wangapi? Kanisa lisingetosha. Kanisa lisingetosha. Ndio maana tunawapa kazi sana wa viongozi wetu kuhangaika, kukaza misuli, kutubembeleza. Jamani, kuna maendeleo. Wapendwa, mtabarikiwa, hautabaki kama ulivyo. Ukitoa leo hey. Hapana. Baraka ni sehemu ya maisha yako ukimwamini Yesu. Huhitaji kusugua goti sana kuomba baraka. Vijana wangu, leo nataka niwape siri, wa kike na wa kiume. Vijana mpo? Ujana ni mzuri lakini ni mgumu. Ujana ni mzuri kwa macho lakini ni mgumu kama hutotii. Hapo ulipo nataka mke mwema, mke ambaye atakutunzia familia yako, mke ambaye atakupa mazao ya watoto ambao utajivunia. Sio mke mwenye pua ndefu, sio yule mke mashallah, mke ambaye wewe ukitembea wanasema huyu ni baba yake fulani, huyu ni mama yake fulani, ambaye Yesu anajivunia, kizazi ambacho Yesu anajivunia, ambacho wewe ukizeeka huwezi tena kusema chochote kwa habari ya Yesu, kwa habari mazuri ya Mungu. Watoto wako ni warisi wa hizo hekima ulizo nazo sasa. Unakuja, asante Yesu. Yesu asante. Nataka mke awe ndefu, awe na pua ndefu, awe na cheo kidogo. Yesu nisaidie. Yule Mariamu yule, nasichukulia na mtu yote yule. Yule ni wa kwangu. Hapana, sio wa kwako. Yesu ndo anajua nani mke wako na yuko wapi, nani mume wako na yuko wapi. Watoto wengi mnakwazika, mnarudi nyuma kwa sababu umempoint Mwakitabu atanioa. Yesu nisaidie. Lazima Mwakitabu anioe. Yesu, ye. Wanaotaka kuombewa umepita, namtaka Mwakitabu. Mwakitabu anawake kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamwandalia mwanamke atakayetunza huduma yake ili neno lake litukuzwe. Haleluya. Wewe ni mwanamke wa design hiyo? Jiulize, unafaa kuutunza hiyo huduma au unaenda kuua kipawa cha Bwana? Maombi yako tu Januari mpaka haujawahi kufunga wala kuomba, basi kwa kumaanisha ukajifungia chumbani, ukamimina moyo wako, ukamtafuta Mungu. Mungu, niko hapa, mimi ni nani? Nifanye nini? Umeniweka hapa Bugudadi, nifanye nini Bwana? Nitengeneze Jehova, nisiwe yule yule kila siku, na kuhitaji Yesu.
Unataka kuombewa. Ni vizuri kuombewa, lakini vizuri kujiombea kwa sababu unajua hitaji lako. Mimi naomba Bwana gusa, kutana na hitaji lake. Lakini wewe utasema, Mungu, mimi hitaji langu ni 1 2 3, nina virusi vya ukimwi Bwana, naomba uvikaushe, vimeshindwa katika jina la Yesu. Mimi nimeshakuwa mtumishi wako, nataka kusimama na afya. Bwana, umesema tutauishwa. Mimi najua kama unaumwa. Najua unaumwa nini? Utii. Tumekwama hapa. Nimejibaraguza sana. Lakini Mungu amesema sema kwa habari ya utii. Nimeandaa masomo karibuni 6 tu nikwambia utasimama. Lakini Yesu amesema sema kwa habari ya utii. Unakuja kila siku kanisani. Ni vizuri. Hivi kweli wapendwa, kama kweli umeamua Jumapili unajisikia tu leo, sitaenda, nitaenda wiki ijayo. Pole. Ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho. Kila yaliyotabiriwa yameshatimia. Tengeneza moyo wako. Tengeneza maisha yako. Simama na Bwana. Unatengenezaje moyo wako? Kwa kutii. Unatii vipi? Nimuulize mmoja hapo, unatii vipi? Ndio maana nimesema kutii kuko namna nyingi. Kama unaweza kumtii Kristo na maagizo yake, basi hata kwa mumeo wewe ni mke mwema. Leo hii ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya utii. Lakini kama ungeweza kufinyangika, ukawa mke mwema, ukaweza kufinyangika kwa Kristo, maelekezo yote yapo kwenye Biblia.
Amina.
Ila na wewe baba fulani umezidi bwana. Yaani mimi naenda kanisani, lakini hata nihurumii. Nini? Hutakiwi kuhurumiwa. Sio nyakati za kuhurumiwa. Baba, sio nyakati za kuhurumiwa. Huyu mwanamke amezidi, nikirudi hivi, nikirudi vile. Hapana, mtafute Bwana, mwambie Baba, umenipa huyu mwanamke, naomba umtengeneze, naomba umjenge, kwa sababu mimi ni chombo chako, asinirudishe nyuma. Nataka kusonga mbele na mke wangu na watoto wangu wawe kizazi chema.
Amina.
Isaya 42:18-20. Msomaji wangu.
Isaya 42:18 mpaka 20, nitasoma kwa jina la Bwana. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila ni mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha. Mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Nani anasema rudisha? Nani aseme? Mimi na wewe tumenyamaza, tunaongojea hapa tuje tupokee tuondoke. Tena kupokea kwenyewe kunaishia pale. Naonaga hapa mwalimu anaweza kukuuliza hapo hapo, ametoka kufundisha, jamani, leo tumesoma somo gani? Somo lilihusu nini? Tumekuwa mateka, wafungwa, tuko gerezani, lakini tuna amani. Tena tunajitofautisha na mataifa kwamba sisi ni bora. Ni kweli, ubora wako tuonyeshe, tuonyeshe ubora wako. Kama tumekuwa watii, hiki chama cha wamama, kanisa la Kristo, jeshi kubwa. Mungu ametupa majina yote mazuri. Inasikitisha, Jumanne anakuja kiongozi na mtu mmoja, lakini leo tumependeza kwa sababu tunasali. Tubadilike katika jina la Yesu Kristo. Mungu hazihakiwi. Kama umeamua kujikana, kama umeamua kumtafuta Mungu, mama badilika, baba badilika, kijana badilika, mtafute Mungu.
Amina.
Maanisha kugeuka. Kama bado nenda. Wabaki wawili wanaomaanisha na mwakilisha Mungu. Mungu atabeba wengine, wako wengi huko hawana mtu wa kuambia. Hakuna mtu anayetoka aende akawafate kule. Wengine walikuwepo wamerudi nyuma. Huwezi kutoka, pengine hata unaonana naye, ukipishana naye karudi nyuma, anazama maneno. Sisi ni viungo.
Amina.
Kuna raha gani kiungo kimoja kimekatika hakisurvive? Haya, natupa mfano. Huyu Mungu ambaye amekupa wewe watoto, ninyi mliokuwa na watoto, mliokuwa na ndoa, amewapa watoto wawili, mmoja akifa, sio akifa, amepata ajali huko Muhimbili, anapumulia gesi. Unakuwa kwenye hali gani? Je, si zaidi kwa Mungu? Kwa sababu hawa watoto unaowafurahia kweli ni wako, lakini sio wako, ni wa Bwana. Ili wawe salama, ni lazima wewe ujiweke tayari na Mungu, uwe karibu, umwangalie Bwana kwa niaba ya watoto wako, uwakumbatie, uwategemeze, uwafundishe. Unawafundishaje? Mungu atusaidie. Wakati natafakari nikajiona kweli hakuna ninachofanya, nikajiona hakuna ninachokifanya, kwa sababu wewe kazi nzuri ulio nayo, ulikuwa na watu darasani wenye akili kuliko wewe, wenye kujua kuliko wewe, lakini Mungu amekusaidia wewe una kazi nzuri, baada ya kukuacha amekuokoa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hata usimtii huyu Mungu aliyekuokoa. Pengine wewe ulikuwa na zero. Yule aliyekuwa anasoma anaweka miguu kwenye mabeseni, anakesha, yupo mtaani mteja. Wewe Mungu amekuokoa, amekuweka hapa.
Amen.
Anasema nenda kanihubirie watu hata wawili basi kwa mwaka, niletee hapa. Wewe umerelax, unakula mema ya nchi, hayaliki tena. Tanzania Mungu atatudai. Tanzania Mungu atatudai.
Kwa sababu kuna nchi hawaruhusiwi kuhubiri, lakini wapo watu wanahubiri. Utasema nini? Zipo nchi zimetangaza kabisa ukihubiri unanyongwa, lakini wapo watu wanahubiri. Wewe ni kitu tu yule jirani yako unayemwomba chumvi kila siku, karibu kanisani. Leo ni sikukuu ya wamama, twende twende bwana, mimi nitakulipia nauli, tuna sare kule, nitakukatia na sare, nitakupa sare, utaenda kufurahi. Akija hapa kusikiza mahubiri mazuri na uzuri wa Yesu, anabadilika, anabarikiwa. Na Yesu amesema mti usiozaa ataukata. Pengine umeshakatwa, unakuja na mazoea kwa sababu umekariri. Sio Roho anayesema ndani yako. Kama Roho anasema, maana yake ungekuwa unatii. Kwa sababu Roho kazi yake ni kuturekebisha, kazi yake ni kutufundisha, ni kutuonya. Ukifanya hiki, kabla hujafanya anasema hapana mwanangu, hapo unanikosea, hapana. Lakini wewe kwa ujeuri wako, Mungu atanisamehe, Mungu atanisamehe. Hata Mungu mwenyewe anajua kwamba yeye mimi singeweza, mimi ni binadamu, mimi ni mdhaifu. Ndio ni mdhaifu, lakini amekupa Roho akutiae nguvu. Wewe ndio umeshindwa kumtunza, yuko pembeni, umebaki peke yako. Ndio maana kila kitu nakiona kigumu. Hata tukihubiri unaona anahubiri tu. Kama angekuwepo yule anayetia nguvu, kila kitu ungekiona ni chepesi. Mungu atusaidie. Tunamwangalia au tunamtegemea huyu Mungu kwa maombi. Tunamwangalia au kumtegemea huyu Mungu kwa maombi. Wakolosai 4:2-3. Msomaji wangu, Mungu akubariki mama. Wakolosai 4 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Wakolosai 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo, ambaye kwa ajili yake nimefungwa ili niidhihirishe kama ipasavyo kunena.
Ili tuweze kutunza utakatifu, ili tuweze kuwa na huo utii, ili tuweze kumwangalia huyu Yesu kwa ukamilifu, ni kwa maombi. Wote tunaomba. Tuambia maombi, atasema mimi naomba sana Bwana. Alafu wengi sana kumwambia, anakuelezea tatizo lake, mimi Bwana nina 1 2 3, wewe mtumishi naomba uniombee. Ah Bwana, omba, takuombea ndio, lakini wewe nimeomba mimi. Hehe. Hujui tu. Na hatujui kuomba. Hatujui kuomba ipasavyo. Unaomba, unamlazimisha Mungu. Nataka fanya Mungu. Hata watoto wetu, anayekuja kwa unyenyekevu, kwa hoja, ndio unayemsikiliza. Hata kama leo hujapanga kumsaidia, lakini utamsaidia. Kile kitu kinakuwa kinapiga kelele, maana ana hoja.
Sasa kuna mtu hapa unaenda kuomba. Mimi hapa mpaka kwenye nywele mpaka na kiatu, Mungu anajua shilingi ngapi, lakini sadaka inawekwa hapa. Naenda kwenye pochi yangu, nisha change. Yaani nilipofika pale msikiti, ina 10,000. Wewe simama simama. Naenda pale na change. Hii buku kubwa sana buku. Hata yule mwanamke yule aliambiwa katika wote waliotoa, huyu aliyetoa shilingi 2 ndio ametoa sana, mimi nimetoa buku. Alafu naenda kupiga magoti, Yesu nataka nyumba. Mwaka usipite Bwana. Bwana, miaka inaenda sasa hivi na miaka 50 na miaka 30 Baba. Ona mwenye nyumba anaponinyanyasa. Mungu, mbona fulani umempa? Ni mbona unipi? Nimekukosea nini? Mimi ni mwanadamu nateleza, nisamehe tu Bwana. Nataka nyumba Mungu. Nataka gari. Ona ninapobandikwa. Ona nachelewa. Mimi ukinipa gari. Umeona pale mzee wa kanisa anahangaika kama bwana gari. Principles za kupata nyumba umezifuata? Madada, hata hiyo nyumba haiji tu. Hautii. Utii kwako ni zero. Hata kitu kidogo tu. Jamani, kuna mwenzetu pale anaumwa, ni hapo tu. Twendeni tukamtembelee, twende tukamuone jamani, tukamtie moyo mtumishi wa Mungu. Amina. Mchungaji anaomba ni mchungaji kwa kuomba ya au ni muda. Jamani mtanisamehe, ninawahi. Kweli nimeacha kila kitu. Wiki ya kwanza. Jamani mtanisamehe, jamani mimi kule nguo zote nimeziacha, unaona na wingu hilo. Wiki inayofuata, jamani kuna mgeni, wiki anakuja mama mkwe wangu, mtanisamehe. Nani aende ambaye hana cha kufanya? Nani aende ambaye hana cha kufanya? Ukitaka kuomba, hakikisha unatii. Uwe na hoja za kwenda mbele za Mungu. Sawa, huna kitu. Yaani wanatusimanga eti kwa sababu tunaambia wao kwa sababu matajiri wana hela. Mwenyewe naomba na shilingi 5,000. Hapo nauli, watoto wangu hawaja. Kesho nauli ya shule. Hapo ananilazimisha eti namna ya nyumba. Hatuja kulazimisha. Kwa sababu hatujui hata pochi yako. Hili ni neno la Mungu. Ni upanga. Linakata huku na huku. Jichunguze wewe mwenyewe kama una safari ya kwenda mbinguni na unamtaka Mungu wa kweli. Jichunguze wewe mwenyewe ili ukienda mbele za Mungu. Hapa kama wamesema wa viongozi wetu, Mungu amewapa hekima ya kutosha mpaka inaogopesha. Jamani, kama huna kitu, wahi kanisani, safisha kanisa liwe safi. Kama unaona maua kule, chukua njoo upande, kanisa la Bwana lipendeze. Nenda kule chooni kasafishe. Alafu sasa nenda magotini, binti yangu, mwambie Mungu, angalia. Niangalie Baba, nanyenyekea mbele zako. Ni kweli sina pesa na dhahabu, lakini mwili wangu nimeutoa kwako Bwana. Umeliona jasho langu Bwana. Na kuomba Bwana, 1 2 3. Tenda Yehova. Mungu wetu si dhalimu. Aliyekubariki ni lazima kweli utoe.
Lakini hauna dhabihu, ni mwili wako. Alikuokoa akijua kwamba huna, anataka akupe. Tengeneza moyo wako, kwa sababu akikupa utakufa. Hizo mali zitakuzika kabla hujatubu. Sio lazima parapanda ije. Unaweza ukatoka hapo ukafika msikitini ukafyekelewa mbali, haujatengeneza na Bwana, unaenda jehanamu. Hatuji kanisani kutembea, tunakuja kujitengeneza, tunakuja kutoa makando kando, tunakuja kujichunguza pale unapohubiriwa kwamba hey, hapa kweli nimefeli, Mungu nisaidie. Unamchemshia nani? Acha. Mungu atatuinulia mdosi huko, atakuja kwako. Hiyo 500,000 si kitu kwa Bwana. Anapima viwango vya imani yetu, sio kwamba hawezi kufanya kazi yake. Ni wewe unajichelewesha. Kama wewe ni mchoyo, unataka na baba yule akija kukuoa umbadilishe awe mchoyo. Ah, baba yule hela nyingi sana, malengo nitatoka yake nini? Hawezi kukupa mume. Hawezi kukupa mke, kwa sababu anakujua. Anakujua vyema sana. Tunatakiwa kubadilika. Mimi kuna vitu Mungu amenitengeneza, hata mimi mwenyewe najivunia, na hata nikianza kuomba namshukuru, namwambia Mungu asante, umefanya hiki, umefanya kile. Mimi ni mtu ninayependa urembo sana, napenda na rangi yangu imekuwa kama ya mzungu, kama mke wa mzee pale, lakini Mungu akaniambia hiyo rangi niliyokupa ndiyo ninayopendezwa nayo. Kwani weusi hawaolewi? Mimi na mume Esa, na nilikuta mweusi kwa sababu nilikuwa sina kitu. Akanipenda hivi nilivyo, akanibeba na madhaifu yangu. Hajaokoka, lakini alinipenda hivi nilivyo kwa sababu Mungu alikuwa ananiandaa, akanipa mume sahihi. Na naamini iko siku atavaa suti hapa. Nimsifu Bwana.
Amina mama.
Napenda mimi visuruali vile. Nikipita mashallah. Lakini Bwana akaniambia hilo umbo ni kwa utukufu wangu. Hivyo nilivyokuumba ni utukufu wangu. Ni kwa ajili ya mumeo. Uti. Leo hapa. Asante Yesu. Nisingetii, nisingefika hapa nilipo. Nimeshapita mara kadhaa, nikamshukuru Mungu. Mungu amefanya hiki, Mungu amenitoa hapa, amefanya hivi na hivi. Sijisifii, namtukuza Mungu ili ainuliwe na wewe uambukizwe, uweze kutenda vizuri, ufike panapostahili. Tumshukuru Mungu pamoja. Mungu ni wa wote. Ni kweli ni wa wote.
Amina. Amina.
Wapendwa, Mungu atusaidie. Unapoomba, swala la maombi ni pana. Unapoomba, acha kumkomandi Mungu, jichunguze kwanza wewe. Unapomwendea Mungu, jitafakari wewe. Mungu yuko hapa kwa sababu yetu. Kama wewe baba yako na mama yako walivyokuzaa, anajua unatakiwa kwenda shule, anajua unatakiwa kuvaa kiatu kizuri, unatakiwa kuvaa nguo nzuri, unatakiwa kuonekana vizuri.
Na yeye anajua yote unayoyataka. Lakini ndio kupeleka shule huko kule mtoni msikitini. Kule wanakuogaga, wanavuta na bangi, wanafanya na wanayofanya. Najitahidi na kupeleka na polisi, unarudi tena kule. Hey! Mwache dunia imfundishe. Yamkini atarudi akipigwa huko. Asiyefunzwa na babaye hufunzwa na ulimwengu. Mungu amekuita, amekuleta hapa. Kila siku unafundishwa, jamani, fanyeni moja mbili tatu. Jinyenyekeze mbele za Mungu. Tuwe wanyenyekevu. Ukiwa mtiifu, ukafanya vizuri mbele za Mungu, ukaingia kwenye maombi ya unyenyekevu, unajikagua. Baba, kweli yamkini umeteleza, ukajitakasa. Mungu wangu, cha kwanza, kama wewe hujajazwa Roho Mtakatifu, maana yake bado kuna mahali hapajatengenezeka. Roho Mtakatifu anakaa pasafi. Jichunguze, unajijua. Dhamira ni shahidi mzuri, hadanganyi. Utamdanganya yule, lakini nafsi yako inajua wewe ni nani, unafanya nini huko sirini. Roho Mtakatifu hakai pachafu. Roho Mtakatifu anakaa mahali pazuri. Sasa ndipo utakaponyenyekea, Roho Mtakatifu atakuja, atakusikiliza, ataleta na yale mapungufu yako kwamba mwanangu, unataka hili sawa, lakini fanya hili na hili ili ufike pale. Fanya jitihada mwanangu, fanya hiki na hiki. Unasema asante Baba, mimi siwezi peke yangu, nisaidie Jehova, nataka kuwa chombo chako, nataka kutumika Bwana. Ukitoka pale sio mtu wa kawaida. Hata ukitoka hivi mtu akikutana na wewe mlangoni, yani anajua wewe ni nani. Mtu mwenye maombi, aliyepondeka, mnyenyekevu, mtiifu, halalamiki ovyo, hanung'uniki. Kwani wana wa Israeli walitenda dhambi?
Ushauri wako mama mchungaji mlezi wetu, tunashukuru sana. Tumetoa ni kidogo sana katika vitu vingi ambavyo Mungu ametubarikia kutoka kwenye maombi yetu. Tunaomba mpokee.
Roho ikaongezeke, idadi ikaongezeke, utumishi ukaongezeke, unatoka kwenye rehema na neema ya Mungu anapofurahia utumishi wetu. Tuombe. Wafalme, Simba wa kabila la Yuda, wamama hawa na mabinti wako ndani wamekutumikia Mungu kwenye kanisa letu la mahali hapa ambalo liko chini ya kivuli chetu cha Tanzania Assemblies of God. Wamekuletea Mungu ambaye Mungu umeleta mtumishi wako umemweka katikati yao. Wametambua Mungu wema wako na ukuu wako, si kwa sababu ya mimi nafanya vizuri, ila kwa sababu wameelewa Mungu ulichowatendea, wamefahamu Mungu ulichowafanyia, jinsi ulivyowainua, jinsi ulivyowaponya na nyumba zao na ndoa zao. Ndio maana Mungu ameleta sadaka hii mbele yako na mbele ya mtumwa wako. Na mimi kwa unyenyekevu kabisa, Mungu, kwa unyenyekevu kabisa.